Balozi ni jambo ambalo hatuwezi tukaliepuka. Zipo na zitaendelea kuwepo, ndio wawakilishi wa hizi nchi huko nje. Ni kama vile unavyoona wabunge wanaowakilisha wananchi, lakini sasa ni nchi kupanga wanataka waweke hizi balozi wapi na ni wapi wanaona patakuwa pa manufaa zaidi kwao. Ziko nchi nyingi tu ambazo wameamua kwamba labda tuweke ubalozi hapa, tusiweke hapa, tuweke hapa, tusiweke hapa, na wanatoa sababu na sababu nyingine ziko valid. Balozi za Tanzania mimi niseme nyingi unakuta kwamba zina sababu tu, na sababu ni nzuri, sababu za kimaendeleo, sababu za kuendeleza mahusiano kati ya taifa na taifa na kadhalika. Lakini niseme tu kwamba kwa muda kwa kweli sasa hizi balozi zimekuwa kidogo ni tabu upande wa finance, upande wa kusupport staff kule waweze kufanya kazi zao vizuri. Unajua diplomacy, unakutana na wenzako, wa nchi hii, wa nchi ile, wa nchi ile, lakini sasa kukutana sio kukutana tu, mnakutana over coffee, mnakunywa kahawa, mnakutana over tea, mnakutana over lunch, mnakutana kwenye reception. Lakini sasa haiwezi kuwa nyinyi mnakwenda reception za wenzenu tu, unaalikwa lunch ni wewe, unaalikwa chai ni wewe, utoi, you don't reciprocate, yani una. Sasa of course ukipiga kelele huku huku unajua na hali zenyewe. Kwa hiyo hiyo kwa kweli hiyo hali ipo. Na wakati mwingine inafanya watu wawakilishi wetu wengine wanakuwa wanyonge, hawawezi wakashiriki kama ambavyo wangeweza kushiriki kwa sababu wana limitations za kuweza kuwawezesha katika kufanya kazi. Lakini diplomacy ni muhimu, inasaidia katika mambo mengi. Na ndio maana kwa mfano ile philosophy nzima ya kusema kwamba tulivyomaliza liberation ya Africa politically na kuona kwamba nchi nyingi sasa zimekuwa huru. Sasa foreign policy ya Tanzania ifocus katika nini? Naturally ilikuwa ni katika economic diplomacy. Diplomacy ya kiuchumi ambayo itaweza sisi kutusaidia katika maendeleo yetu na kututoa hapa point A ya matatizo ya umaskini tukaenda point B ambapo tunaweza tukafanya. Sasa whether hayo yanafanyika yafanyiki, nafikiri hayo sasa hayo evaluation watafanya wahusika huko, lakini hizi ofisi na functions hizi ni muhimu. Sasa kama zinafanyika kama inavyohitajika, kama tunapata the maximum benefit out of them kama inavyotarajiwa, nafikiri hayo tena ni maswala ambayo unaweza wakayajua wengine tena. Unajua swala hili ni gumu kidogo. Kuna mabalozi wanajitahidi for the purposes ya kuona kwamba wanaweza kuleta vitu vya kuisaidia nchi hii, lakini sasa hawawezi wakafanya wenyewe. Inabidi either kwa mfano wafanye na Wizara ya Fedha, wafanye na Wizara ya Viwanda na Biashara, wafanye na wizara ambayo inashughulikia masuala ya uwekezaji, etc etc. Kwa hiyo unakuta ni shughuli ambayo ina involve players wengi. Coordination hiyo ya hawa players hapa internally is a nightmare, ni tatizo. Hata ufuatiliaji unakuwa ni tatizo. Of course mimi nilikuwa balozini, mnaweza mkaandika mabarua yasijibiwe. Balozi wanaweza wakaja hapa, unamkuta anatoka wizara hii anakwenda wizara hii anakwenda wizara, anafuatilia. Akishaondoka ndio ameondoka na hilo limeondoka. Kwa hiyo matatizo ni makubwa zaidi. Mbali na foreign, mbali na mabalozi, lakini pia system. There is a systemic problem ambayo unaona kabisa maswala ya kuweza kufanya coordination iliyokuwa ni nzuri ya kuweza kufuatilia na kusema kwamba sisi tuna focus katika kupata, to get the maximum out of our diplomacy, jinsi tunavyokwenda tuweze kupata yani maximum tunaweza kupata. Unaona kwa kweli hiyo kidogo, hiyo kidogo. Hata rais mwenyewe amekuwa anaisema, you could see he speaks very well rais, unaona kabisa hata emphasis yake, lakini unamuona he is a loner, he is a lone ranger. Ukitizama yeye kishaongea, yeye kishasema anataka twende wapi, amekusha even point out, lakini sasa who picks up the pieces from there? Rais kweli kaongea, ametoa mwongozo, ametoa direction, nani sasa anayefuata kusema kwamba haya ya rais haya tuyaweke sasa katika vitendo? Kwa sababu yana involve kama nilivyosema wachezaji wengi, ina involve wizara nyingi, ina involve wanani. Sasa una wa coordinate namna gani?
Tofauti na nchi nyingine. Mimi I've seen diplomacy ya Wahindi, nimeona diplomacy ya Algerians hawa, nimeona, unaona kabisa kabisa ni diplomacy ya kupata. Ya kupata kwa taifa, lakini sio kupata kama individuals, kama watu binafsi, lakini kupata kama taifa. Kwa hiyo unayosema bado sisi tutakuwa na kazi na shughuli ya kufanya ili tuweze kupata the maximum benefit kutoka katika diplomacy yetu hii.